Mtazamaji wa Manara TV, hapa niko na shabiki wa Young Africans ambaye kajichora, lakini pia kaandika Sharks ikimaanisha Dickson John Job kama sikosei. Kwanza kabisa mambo, mbona umeinama afu kinyonge sana?
Hata sielewi niongee kitu gani kwa sababu inaumiza sana.
Pole.
Inaumiza.
Pole sana. Labda ulitegemea mchezo wa leo kuahirishwa?
Sikutegemea na ndio maana niko hivi mpaka sasa hivi. Kwa sababu mimi nimetoka nyumbani najua mechi ipo na ndio maana nikajiandaa kama hivi nilivyo, nikiwa najua naenda kuangalia matokeo ya aina yoyote, haijalishi kufungwa wala sare wala kushinda. Mimi nilitegemea ili mradi tu mechi iwepo, ndio maana nikatoka nyumbani nimejiandaa ili mradi niingie uwanjani nishuhudie mechi. Lakini hiki nilichokutana nacho ni kitu ambacho kinaniumiza na kinaniuma sana. Yaani inakuwa vipi mimi narudi nyumbani nikiwa hivi alafu mechi haijachezwa? Inakuwa vipi? Najieleza vipi yani kwa watu yani ambao wananizunguka mimi nikiwa kama hivi yani?
Labda kwa taarifa ambazo zimetokea, ni dhahiri shahiri kwamba labda Simba walikuwa wanawahofia.
Kusema kweli walikuwa na hofu sana kwa sababu wametembea na Ally Kamwe kufungiwa imedunda. Hiyo ilikuwa ni njia ya kututoa kwenye mchezo. Hiyo njia imedunda. Baada ya kudunda wakaona watumie njia nyingine ya kuja usiku kufanya mazoezi uwanja wa Taifa. Kumbe sio kweli na sio sahihi kuja muda huo wanaokuja wao. Halafu wakajichanganya wao wenyewe, na kweli njia hiyo waliotumia ambayo sio sahihi kweli wamefanikiwa. Na baada ya kufanikiwa maumivu ndo haya yamekuja kwetu sisi ambao tuko kama hivi, na mashabiki wenzangu mimi ambao wako pembeni ambao hawako kama mimi, wamevaa jezi zao, walikuwa wamekuja kwa ajili ya mechi, wamewaumiza. Na sio kwamba ni mashabiki wa Yanga peke yao, sio wa Yanga peke yao, hata hao makolokolo wa kwao wenyewe, wao wenyewe wanaumia kulingana wao wenyewe wamenunua tiketi, wamekuja kuangalia mchezo ili mradi roho zao zisuhuzike, haijalishi ni matokeo ya aina gani, lakini mechi walishajiandaa kwa ajili ya mechi ya leo tarehe 8, lakini kinachotokea ndo kitu kama hiki hapa. Lakini kusema ukweli, mimi kama mimi imeniumiza sana, yani imeniumiza sana, yani imeniuma sana, tena nimeumia sana.
Pole. Lakini pia bodi ya ligi imesema kwamba itatangaza tarehe nyingine ya mchezo. Labda uko tayari kwa tarehe ambayo itatangazwa kuhudhuria mchezo huo?
Mimi niko tayari kuhudhuria, lakini wanajifanya wanaepuka kipigo. Kipigo kitakaa pale pale. Kama wamechungulia wameziona zilikuwa zimekaa 7, zitaendelea kukaa pale pale hizo 7. Kama zilikuwa 2 zitakaa hapo hapo 2, hawatoweza kutegua. Ila leo wamefanikiwa. Ila nakwambieni makolokolo, mtego mlioutega leo mmefanikiwa. Lakini kama mechi inapangiwa tarehe nyingine, kuumia na maumivu mtaumia zaidi ya hivi ninavyoumia mimi hivi nilivyo. Mtaumia zaidi ya hivi ninavyoumia mimi nilivyo hapa leo. Mimi leo nina maumivu, hata sitamani hata kurudi nyumbani kwa sababu hata mke wangu
Mke wako wewe
mimi natoka nyumbani leo, ananiambia unaenda kuumia.
anakwambia.
Sikujua naenda kuumia kwa aina gani, sikujua. Lakini maumivu ambayo nimekutana nayo ndo kama haya. Sasa ndo nafikiria sasa, ndo nilishakuwa kama hivi, narudi sasa kwa huyo aliyeniambia kwamba unakwenda kwenye maumivu. Je, lazima niambie tu maumivu nilokuambia ndo hayo. Na kweli narudi na maumivu, sitamani hata kurudi sasa hivi.
Kwa maana hiyo utakaa, kwa sababu Ally Kamwe kasema kwamba saa 11 wataleta mechi hapa. Upo mpaka muda huo?
Mimi hata angesema saa 5 nitakaa hapa hapa nisubirie. Hiyo saa 11 mbona bado mapema? Hii si bado muda kidogo tu, saa 11 na uwezo wa kukaa tu.
Labda gharama ambayo umetumia kujichora hivi, umetumia shilingi ngapi?
Da. Ase.
Umesahau.
Galama mama, galama aise, dada yangu galama. Da.
Pole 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 pole. Pole.
Hiyo tuiache, mambo ya galama tuachane nayo. Tuachane nayo mambo ya galama. Ila nina maumivu, nina maumivu. Nina maumivu.
Okay, pole sana, shukrani.
Ila namwambia Sharks, aka Captain Dickson Job, BBD. Leo nilikuwa nategemea furaha, lakini leo naondoka na maumivu. Sharks, angalia kifuani kwangu Sharks, na maumivu mazito. Asante.
Labda neno lolote kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Young Africans unawaambiaje? Mmeumia wote.
Hakuna shabiki ambaye anafurahi, hakuna hata. Huwezi ukatoa 10,000, 20,000, 30,000, laki na hamsini, 200,000, milioni kwa ajili ya mechi hii hapa afu kaondoka na furaha kwa hali kama hii hapa, haiwezekani. Hata kama hujatoa hata 100, aliyekaa majumbani huko hawezi kukaa na furaha anapoona vitu kama hivi. Huyu alikuwa ameshajaa kwenye mfumo, huyu alikuwa ameshajaa kabisa, huyu tulikuwa tunachinja kabisa vizuri huyu. Yaani hata aliyekaa bandani huko mabandani anasubiri mechi ichezwe, lakini hawezi kuwa na furaha. Hakuna mshabiki yoyote anaipenda mpira leo kafurahi kitu kilichotokea, haiwezi.
Unawaambiaje Makolo?
Makolokolo, makolo kwinyo, masokolo kwinyo, nawaambia tarehe yoyote, tarehe yoyote, tarehe yoyote ile itakayopangwa, ama zenu ama zetu, ama zenu ama zetu. Nimemaliza, kitaeleweka.
Kitaeleweka. Shukrani.